Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe sana kwenye zama za Mwalimu John Pombe Magufuli, daktari huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyo ada katika kipindi hichi huwa tunaangazia yale ambayo yanafanywa na rais, yanabakia kuwa kama elimu kwetu, kwa sababu taaluma yake alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo tunaamini hata anayoyafanya yatabakia kuwa funzo lakini kwa taifa zima. Leo hii niko Arusha kwenye usajili wa laini za simu kwa alama za vidole baada ya kuongezwa kwa siku 20 ambazo Mheshimiwa Rais pia aliagiza waongeze, na niko na mwanasiasa ambaye naye kaja kusajili laini yake, anafahamika kwa jina la Eva Kaaya, diwani wa viti maalum kule Arumeru. Je, hili zoezi la usajili wa laini za simu, Mheshimiwa Eva, linakufundisha nini kutokana na mwalimu anavyohitaji?
Kwanza mimi nimpongeze Mwalimu Dr. John Pombe Magufuli kwa uhamasishaji wa kusajili laini za simu kwa vidole. Kwanza kwa sababu gani nampongeza? Kwanza umuhimu wa kusajili laini za simu kwa vidole kiusalama kwa wananchi. Mwananchi unapokuwa umesajili laini kwa vidole unakuwa na usalama, kwa maana data zako, nikimaanisha taarifa zako zinakuwa zipo moja kwa moja kwenye system ya mawasiliano Tanzania na katika usalama. Hata ile kuibiwa ibiwa tena pesa katika mitandao inakuwa mtu akikuibia inakuwa ni rahisi pia kupatikana mwizi aliyoiba, na inakuwa pia ni rahisi kuondoa hiyo utapeli wa kwa njia ya mitandao. Kwa mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais Mwalimu Pombe John Magufuli kwa kuhamasisha Tanzania na pia kuongeza muda mpaka tarehe, ameextend mpaka tarehe 20 Januari hii. Nimpongeze kwa hilo. Maana Tanzania walikuwa pia wenyewe hawajajisajili, lakini kwa muda ambao ameongeza hapa mpaka tarehe 20 Januari, kwa kweli watajisajili Watanzania wote.
Okay, katika zama hizi pia ndo tumeona hili zoezi linafanikiwa la usajili wa line za simu kwa alama ya vidole na sio katika awamu zingine ambazo zimepita. Hii ina maana gani kwa huyu mwalimu anayetufundisha?
Imetokea awamu hii kwa sababu pia mimi nimpongeze Rais Magufuli ni mwalimu mzuri, na sisi kama Watanzania ni wanafunzi, kwa hiyo anatufunza vema kwamba hakuna jambo lisilowezekana kufanyika na ikiwa tu wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio kwa sababu awamu zilizopita labda hawakuweza, lakini mbona awamu ya Rais Magufuli imewezekana? Hata wananchi kupata vitambulisho vya NIDA, wananchi kupata vitambulisho karibia wote katika awamu yake. Kwa hiyo mimi nadhani ni Mwalimu Magufuli anatufundisha kwanza kwamba ni mtu mwenye bidii. Anatufunza bidii kwamba kila jambo tukiweka Mwenyezi Mungu mbele tunaweza tukafanikiwa kutoka pia na bidii kwa sisi wenyewe.
Okay, anayepata nafasi ya kuelezea zama hizi za Mwalimu Magufuli huwa anaongelea vitu vikubwa vitatu. Ya kwanza huwa ni kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tukianza kijamii, katika zama hizi mwalimu ametufundisha nini?
Kijamii, Mwalimu anatufundisha kuishi kama ndugu, tuwe na upendo, tupendane. Unaona, mara nyingi utamsikia akisema Watanzania tuishi kwa amani, tuombe, tumuombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani anatufundisha kwamba tuishi kwa amani, maana kwamba tuishi kama ndugu, tupendane, ndio amani yenyewe hiyo. Kwa hiyo kijamii nadhani Mwalimu Rais Magufuli anatufundisha ujamaa kama ilivyokuwa Mwalimu Nyerere. Lakini kiuchumi Mwalimu ameenda mbali sana, ameweza kuonyesha kwamba ili kuendelea tunahitaji pia kujinyima. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ameweza kubana matumizi yasiyokuwa ya lazima katika awamu yake ya uongozi wake, na pesa zile ambazo ameziweza kuzibana ameweza kuzipeleka kwenye manunuzi ya ndege na kufufua ATCL ambayo basi ni uwekezaji mkubwa katika nchi yetu, manufaa makubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo ni katika uchumi kwa kweli Mheshimiwa Rais ambaye ni mwalimu anatufundisha kuwa kwamba tuweze kujinyima ili kuweza kupata maendeleo katika nchi yetu.
Na kisiasa?
Kisiasa Mwalimu John Pombe Magufuli, kwanza mimi ni mwanasiasa alafu ni wa upinzani, na pia mwalimu naye ni mwanasiasa lakini wa chama tawala. Lakini tunaona kwamba anatufundisha kisiasa, tupendane, tushirikiane, tushikamane. Utaona hata katika sherehe za Uhuru ile Disemba 9 pale uwanja wa Taifa, Mwalimu Magufuli aliweza kuwashirikisha wanasiasa wote na akawaita wote, akawapa kipaumbele cha kuongea na kusalimia Watanzania katika sherehe zile. Kwa hiyo katika siasa anatufundisha kwamba siasa za kushikamana na kushirikiana kwa wote pasipo kubaguana kiitikadi. Kwa hiyo mimi nadhani nikampongeza kwa hilo kisiasa.
Okay, hivyo ndivyo ambavyo wewe Eva utampongeza mheshimiwa. Labda general kabisa, miaka yake inaweza ikapita na hizi zama zikapita, tutamkumbuka kwa yapi makubwa zaidi kwa aliyoyafanya? Yaani kwamba kuna uwezekano mwingine akayafanya, lakini hadi leo hii katika hii miaka minne general inaweza ikaingia kwenye kiuchumi, inaweza kaingia kwenye kijamii, inaweza kaingia kwenye kisiasa, kwa sababu muda bado tunao kidogo, ambao wanasema kabisa haya aliyoyafanya kwa kweli huyu mwalimu Alijitahidi sana.
In general aliyoyafanya yote Mwalimu John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, kijumla amefanya mambo makubwa katika nchi yetu, kisiasa, kijamii, kiuchumi, hata kiimani. Mimi labda nimsemee kiimani pia. Kuna wakati mwingine wanaongea speech zake zile, mimi wanazielewa sana. Kwa mfano unamkuta Mheshimiwa Rais anasimama jukwaa anasema, Watanzania mniombee Mungu muumba wa mbingu na nchi wa Tanzania ili tuweze kuendelea, ili tuweze kuwa na amani. Ina maana tunajifunza kwamba huyu ni rais wa kipekee katika Afrika kwanza, kwa sababu ni rare, it's very rare kuona rais anasema na kusema Watanzania wananchi mniombee kwa Mungu. It's very rare, lakini kwa Rais Magufuli imekuwa ni tofauti. Ndio maana nasema ni wa kipekee. Kiimani anatufundisha kumtumikia Mungu aliye hai. Anatufundisha tuwe wacha Mungu.
Kwenye hizo kauli kuna wakati aliwahi kusema huyu mwalimu kwamba kuna uwezekano akaja akaongoza hata malaika kule mbinguni. Sasa sijui kama ilikuwa utani au alikuwa yuko hatani, hilo unalizungumziaje?
Hiyo sio utani. Mimi kwanza naomba, yani mkuja sehemu sahihi. Hiyo sio utani. Hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba anaweza hata kaongoza malaika ni kwamba sio tu kwamba rais anaweza kuongoza malaika, bali ni kwamba rais pia kama yuko vizuri na Mungu, yeye ni mteule wa Mungu, atahukumu malaika. Hiyo iko kabisa imeandikwa maandiko matakatifu kwamba watakatifu watahukumu malaika.
Thibitisha maandiko yameandikwa, imeandikwa wapi hiyo?
I think ni in the book of 1 Corinthians 6:3-4. Yeah.
Inasemaje hiyo?
Inasema
Ongea kwa Kiswahili, kwa Corinthians sijui nini, kwa Kiswahili ni nini inasemaje?
kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:3-4. Imeandikwa kwamba hawamjui ya kwamba watakatifu watahukumu malaika na pia wateule watahukumu ulimwengu. Kwa hiyo kama sisi ni watakatifu, kama sisi, mimi na wewe kama ni watakatifu, Mheshimiwa Rais kama ni mtakatifu, mwisho wa siku atahukumu malaika. Malaika ni messenger tu, wale wanatumwa na Mungu kuleta habari kwetu sisi wanadamu. Unaona, wale ni messenger. Kwa hiyo kuhukumu malaika au kuongoza si kitu cha ajabu. Sasa Watanzania wengi hawamjui Mungu, wako mbali na kumjua Mungu. Ndio maana rais akitoa kauli kama zile wanabaki kudhihaki na kuzibeza. No, tena kabisa mimi niwaonye Watanzania waache kubeza kauli za Mheshimiwa Rais kama hizo, kwa sababu rais yule anavyoongea vile, yule hatani, yuko serious na anajua maandiko. Ndio maana mimi katika kitabu changu cha Rais Magufuli Kusudi la Mungu nimeonyesha rais kama mtumishi wa Mungu, na ni kweli kupitia speech zake mimi ananithibitisha kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu amesoma Biblia na akaielewa. Ndio maana sasa mimi ndio maana naweza kusema vitu kama hivyo katika jamii yetu.
Okay, mwisho kabisa likiwa ni swali la mwisho. Ameongelea habari ya kitabu, umeandika kitabu kinasema?
Katika kitabu cha Rais Magufuli Kusudi la Mungu.
Yeah. Hiyo tumewahi kuongelea hapa. Wanafunzi wake huyu mwalimu, je, wanamuelewa kile anachokifundisha darasani?
Sasa ndio maana nikasema kwamba Rais Magufuli ni mwalimu wetu na sisi Watanzania ndio wanafunzi wenyewe. Lakini wakati mwingine mwalimu anapotoa speech, wanafunzi hao wanakuwa kama vile wanazipokea negative. Inabidi Watanzania wawe na upole na utii, waweze kutafakari zile speech za mwalimu wao kama wanafunzi, ili waweze na yeye pia kuelimika.
Okay, huyu ndio diwani Eva Kaaya, yeye ni diwani wa viti maalum kutoka jimbo la Arumeru Mashariki. Anakamilisha dakika kadhaa za zama hizi za Mwalimu Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Korumba The Babas wa Global TV.
Magufuli juu, kiongozi bora. Magufuli juu, mtetezi wa wanyonge. Baba Mungu akujalie uishi miaka mingi kwa kupenda baba. Awamu ya tano kweli tunajivunia John Pombe Magufuli anafanya vyema. Kodi inakusanywa na tunaona thamani yake. Rais Magufuli mtu mwema, anafanya. Mama Samia Suluhu Hassan anafanya vyema. Kassim Majaliwa anafanya vyema. Rais Magufuli kwa mara ya kwanza katika historia umewaita watendaji wa kata kusema nao Ikulu. Wewe
Umetisha Johnny.
Mandege makubwa makubwa yanasafiri fasi mbali.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.